Kamusi inaweza andikwa maana mbili ya sinagogi, utusaidie kama kuna kamusi nyingine inasema sinagogi maana yake ni kanisa, ndio itatusaidia.
Basi.
Atoe tu maana, kwa sababu ile inatuguide hapa kujua zile masinagogi za nyuma kumbe ilikuwa misikiti.
Ndio.
Ni hii kamusi imeandikwa sinagogi, maana yake ni msikiti ya Wayahudi.
Naam. Ni msikiti. Msikiti. Naam.
Sasa atoe kamusi, kwa hii kamusi kama iko na maana mbili tena sinagogi nasema sinagogi maana yake ni kanisa ya Wayahudi.
Ni kanisa. Ni kanisa.
Hiyo tu itamaliza.
Ah, basi.
Nitakusomea maana ya sinagogi. Haya, sinagogi inasema hivi.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa.
Amejieleza.
Na hiyo elimu
Lakini nakwambia elimu ya kihistoria, there is no history ambayo unaweza enda mahali popote duniani upate inasema Abraham was a Muslim.
Ndio.
There is nothing like that. There is no history ambayo inasema the disciples of Jesus Christ were Muslims.
Sikiza. Tulia
That is not in any history anywhere in the world.
weka post hapo hapo, mpatie mic. Mr. Isaac. Mr. Isaac, hapa ni kuelezana tujue kweli mahali huko.
Mwalimu, ndio. Exactly.
Sio kubishana wala nini.
Ndio.
Ndio nani nikampatia uhuru wake Mr. Joseph.
Ndio.
Joseph amesimama kwa misingi ya historia ya Biblia.
Ndio.
Anasema kwa mujibu wa Biblia haijawahi kutokea kitu kama hicho ambayo wewe Mr. Isaac umedai. Kwa hivyo ina maana research yako yote uliyofanya Yusufu ameipiga X.
Ndio. Unaweza kunipea nijitetee kidogo?
Ruhusa kwako. Continue.
Sasa iko hivi ndugu yangu.
Anakusikiza wewe macho ine, eh?
Kidogo kidogo tuko na maneno kama Sabato hapa kwa Biblia.
Naam. Naam.
Hiyo neno Sabato ukisoma Genesis mpaka hapa Malaki haina maana yake kusema ati ni siku gani ilikuwa Monday Sabato ijaandikwa, ama ilikuwa Tuesday, ama ilikuwa Wednesday ama Thursday.
Ndio. Ndio.
Mahali imekuja kwa New Testament kufanya kweli, kumbe Sabato ilikuwa siku ya saba, ni Jumamosi. Ni wakati Mary Magdalene tunaambiwa kwamba ilikuwa baada ya Sabato, Mary Magdalene Sunday asubuhi.
Ndio. Naam.
Ndio sasa tukajua kumbe ile Sabato imetajwa huko Old Testament, kumbe ni Jumamosi, kwa sababu Sunday inasema kabla ilikuwa asubuhi Sunday baada ya Sabato, kumaanisha Sabato ilikuwa Jumamosi.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Lakini ukisoma hii kitabu yote kutoka hapa Genesis mpaka Malaki, tunaambiwa tu ushike Sabato, ushike Sabato.
Naam. Naam.
Lakini hatukuwa tunajua hii Sabato ni yaani ni siku gani.
Hiyo sabato ni siku gani?
Vile vile tumefunuliwa kwa hii Biblia hii nini, ndio tulijua kumbe Uislamu ilikuweko juu sinagogi ziko kwa Old Testament.
Ndio.
Hakuna mahali maandiko kanisa hapa.
Ndio. Ala. Kwa hivyo katika Old Testament uthibitisho kwamba Uislamu ulikuwa ni kwamba imepatikana neno sinagogi, na katika New Testament ndio kanisa imepatikana, lakini katika Old kanisa hakuna.
Hakuna kanisa ilikuwa huko. Kwa hivyo kuna quotation nyingine Paulo anasema ati Musa alikuwa jangwani na kanisa.
Now.
Unajua hiyo jaribu, anajaribu kushawishi wa ndugu zake wajue umuhimu ya kanisa ya kwamba ilikuwepo.
Now. Now. Lakini
Lakini sasa kanisa ni kwamba kanisa ilitoka kwa msikiti.
Ala.
Vile ninarudia tena na niko na mkono yangu nainua juu.
Ndio.
Kanisa ilikuwa mgawanyiko wa msikiti.
Now.
Kama Yesu, Wayahudi wangekubali ambaye ni Waislamu wangekubaliana na mafundisho ya Yesu, Uislamu haingekuwa, tungekuwa na Ukristo peke yake duniani.
Ndio.
Kwa sababu vile Yesu aling'oka kwa msikiti, maana yake ni wanafunzi wa Yesu wala wanakubaliana na mafundisho yake.
Ndio. Shikilia hapo hapo. Mpatie mic Joseph. Mr. Joseph, sisi Waislamu leo hatuna kazi.
Naam. Ni sawa.
Tunataka kusoma elimu kutoka kwenu.
Ni sawa.
Isaac amesimama amesema hivi kwamba Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ya kwanza, alafu Ukristo umekuja after Muslim.
Aha. Aha. Aha.
Yesu akija amekuta wale Wayahudi wenzake walikuwa ni Waislamu tena wakiwa msikitini. Je, Yusufu, unakubaliana na maneno ya Isaac kwamba kweli wale Yesu alikuta Wayahudi walikuwa msikitini na walikuwa Waislamu 100 kwa 100?
Nimetangulia kusema kwamba nimesikia akisema kwamba mahali yeye amejua neno Sabato, ametumia Sabato pia. Kasema Sabato Qur'an ndio inasema ni Jumamosi. Katika maandiko matakatifu ya Biblia Biblia inazungumzia masiku. In fact inazungumzia masiku katika Genesis chapter 1. Inasema
Umemquote vibaya, acha nimtetee.
mtetee.
Umemquote vibaya. Amesema Sabato katika Old Testament imesema ishike siku ya Sabato, lakini Old Testament haijaweka wazi Sabato ilikuwa siku gani, mpaka ilipokuja New Testament ndio ilikuja kuelezea ilikuwa ni baada ya Sabato ambayo ilikuwa Jumapili asubuhi. Ina maana Sabato ilikuwa ni nyuma Jumamosi. Hiyo ndio argument yake. Hii ilikuwa ni mfano kwamba Uislamu ulikuwako, ushanielewa vizuri, lakini umekuja kuelezewa zaidi na Qur'ani, lakini Uislamu ulikuwako katika Old Testament na akaweka msingi yake. Waliomtangulia Yesu, ina maana Musa, Wayahudi, mpaka Yesu azaliwe awe ni mtu mzima, amekuta Waislamu na msikiti. The question is, kanisa hakuna.
Ngoja nieleze. Nimesikia hata mimi nimekaa karibu sana na yeye.
Ngoja,
Tufungueni hapa, songe
So
usimsingizie.
hivi ama kule hivyo mwisho.
usi-explain kitu ambao nasikia akiongea ni kama wewe unaisikia vizuri sana kuliko mimi.
Fungue hapa, isitaki nini ama kule mwisho.
Na mimi ndio niko karibu.
Abiba si mwenyewe yuko hapo. Yuko hapo.
Usinieleze.
Yuko hapo mpe.
Ameeleza. So acha let me respond.
Kwamba usiweke Qur'ani hapo.
Ameeleza maneno ambayo anasema na nimeyasikia.
Songe hivi nitaka watu.
Na mimi niko just how many meters?
Kwamba amesema nini?
Niko just one meter kwake.
Amesemaje?
Jambo la kwanza amezungumzia Sabato.
Amesemaje? Akasema
Ngoja kwanza, I'm responding to what he said. So don't argue. Let me respond.
waweza kurespond lakini sio vile amedai.
Sasa hujasikia unanizuia kwa nini?
Mpatie mpe arudie.
Haujamzuia yeye. Kwa nini? Sasa si amesema. Let me speak. Si ameeleza.
Ngoja kidogo. Haya, subiri kidogo.
So why are you scared of what I want to say?
Ngoja kidogo. Mr. Joseph, mpatie mic hiyo. Hapa hakuna kuepa.
Sasa mimi yeye ndiye ameongea, wewe umeongea.
Ngoja. Chukua mic msomaji.
Mimi nijibu, unasema nimpatie tena.
Chukua mic. Wewe na mimi naweka, mimi ni chairman. Mimi siingilii hiyo mambo yenu. Mimi naweka sawa tu mtuelezee. Mr. Isaac amesimama akasema Sabato imezungumziwa katika Old Testament, lakini siku yenyewe imekuja kutajwa katika New Testament. Katika Old Testament kulikuwa hakuna kanisa. Hiyo ya kanisa hauzungumzii. Ameanza na kanisa ilikuwa hakuna, ndio akaja Sabato. Lakini kwa ujanja wako unaanzia Sabato unaacha kanisa. Chukua statement ya Mr. Isaac yote nzima, kisha utukubalie na Isaac, kabla ya Ukristo kulikuwa na Waislamu walikuwa. Hiyo ndio msimamo ya Mr. Isaac. Wewe kama Mkristo unakubali hiyo history? Mpe mic kwamba kulikuwa kuna kanisa kabla.
Ndio nasema ungesikiza nasema nini. Biblia Genesis chapter 1 inatueleza mpangilio wa siku. Kabla kitabu ingine yote duniani haijaeleza. Wayahudi wanasema Yom Echad, siku ya kwanza, Yom Shani, siku ya pili, Yom Shalshei, siku ya tatu, Yom Arba, siku ya nne. Wayahudi wako na Yom Sept, siku ya saba. Wayahudi wako na masiku zao katika maandiko matakatifu. Mwarabu hajaandika, mtu yote hajajua kitu yote ambayo anaandika, lakini Wayahudi wako na majina ya masiku na wanaweza kueleza siku ya kwanza Yom Echad nini ilitengenezwa, Yom Shani nini ilitengenezwa, Yom Shalshei nini ilitengenezwa, Yom Arba nini ilitengenezwa, Sept nini ilitengenezwa, inaelezwa.
Go to the point. Go to the point.
Sasa hii neno Saturday ina Saturday, Monday inatokana na nani? Na Roman Empire. Roman Empire imekuwa juzi. I wish angeenda kusoma historia. Roman Empire imeita Saturday juzi. Waarabu wakija, ngoja naeleza, let me explain.
Hatuko huko. You are going out of the topic.
Qur'ani ikija, naeleza mpaka kanisa.
No, Mr. Joseph. You are going out of the topic.
Sinaeleza.
Sitaruhusu hiyo. Unaenda now.
Mwalimu, hata sikujua huyu ndugu yangu ni mwana Sabato. Sasa mnataka nimuibie siri saa hii habari ya Sabato.
Now.
Sabato iko hivi kulingana na Biblia.
Now.
Sabato imeshikanishwa na sinagogi, si na kanisa. Hiyo ni jambo la kwanza.
Now.
Wale watu wameleta confusion ya Sabato ni Waislamu na wana SDA. Kwa sababu Muislamu Sabato imetajwa Sabato, sheria na sinagogi huwezi tenganisha Biblia.
Now. Now.
Sasa huyu mtu anajifanya yeye ni Mkristo na si Mkristo, mwana Sabato alikuja akachukua sheria Akachukua sheria na nini na Sabato akawacha sinagogi.
Eh. Eh. Ndio. Ala.
Muislamu naye akakuja akachukua sinagogi na sheria ya Musa akawacha nini?
Eh. Akaacha Sabato. Eh. Sabato.
Akawacha Sabato. Sabato Muislamu ameteremka wapi?
Na, now.
Friday. Lakini sasa mnasaidia ndugu yangu mwana Sabato, wewe kuja Jumapili tuabudu.
Eh. Eh.
Kama unataka Wakristo walienda siku gani Jumapili? Mambo Mungu Yesu alikuja akabadilisha maneno bwana.
Now.
Sasa ukitaka kujua Wakristo walienda Jumapili siku gani, Matendo ya Mitume 17.
Eh.
Yeye ataenda kusomea kwa nyumba.
Now. Ndio.
Atapata Wakristo wa siku ya Jumapili.
Eh.
Hakuna kanisa Kikristo inatakana iende Jumamosi kwa kanisa.
Eh. Eh.
Hata Yesu mwenyewe ambaye anamwabudu katika Yohana 5:17 anasema hata mnanisukuma kwa sababu nafanya kazi siku ya Sabato, hata baba yangu siku hii ya Jumamosi anafanya kazi.
Eh. Now. Now. Eh.
Kama ni uongo isomwe.
Haya. Joseph, chukua mic.
Ameenda kwa ibada.
Ngoja kidogo.
I was still explaining hiyo kitu alifanya kwanza.
Mimi ngoja Joseph, mimi ndio nimekupa mic. Nisikize nasema nini? Huyu bwana amesema hivi.
Kuna maswali cha jibu ya kwanza.
Hebu subiri. Hiyo historia tupatia, tuandikie kwenye kitabu tutasoma. Hatuna historia ya mambo ya Roman Empire. Hiyo time hatuna. Tunaenda kwa point direct. Hapa hakuna kupoteza time. Huyu bwana amezungumzia kitu kimoja. Twende 1 5 1. Sasa kweli nao wenye kuhudhuria hapa wapate ukweli. Mimi mwenyekiti tu silalii mahali popote. Yusuf amemwambia Isaac, huyu ajui maana ya kanisa. Sasa sitaki asingiziwe alafu mwekelee na maandiko wakati mwenyewe yuko juu ya meza. Isaac, chukua mic.
Ama nikae kule ama kule mwisho.
Isaac, umetueleza kabla ya New Testament, katika Old Testament kulikuwa hakuna kanisa.
Zifunge hapo brother.
Huyu bwana akasema hapana, Isaac ndiyo hajui nini maana ya kanisa.
Ndio.
Pengine utueleze as a Christian.
Kulingana na mimi, kanisa kama siwezi kunukuu saa hii, imeelezwa kwa maelezo ya kwamba kanisa ni mwili ya Kristo, maelezo ya Biblia.
Uh-huh. Now. Now. Uh-huh. Ndio.
Lakini sasa kuna kanisa ina kama tatu.
Now.
Kanisa ikiwa imejengwa, ndio unasikianga inaitwa Redeemed Gospel Church, imeandikwa jeshi la inamalizia na church.
Hey. Now. Yeah. Jeshi la Wokovu, Salvation Army. Now.
Mjengo pia mtu inaweza kuitwa kanisa.
Hey, ni kanisa. Now.
Lakini kanisa maana yake kamili ni wale ambao wanaamini 100% maneno ya Bwana Yesu, ndio inaitwa kanisa, yani waumini.
Ndio. Now. Now. Now.
Ama tenashara yao ndio kanisa.
Aya. Ndio.
Kwa ufupi kanisa ni mwili wa Kristo, Yesu Kristo.
Eh. Eh.
Sasa kama kuna maana nyingine ambaye sijui anaweza kunisaidia juu tunasaidia na hapo.
Eh. Aya, mpatie mic.
Number one ni kwamba ametaja mzuri kanisa.
Kidogo kuendelea, nimalizie kidogo. Ndio kwa sababu nasema ni mwili ya Kristo, nieleweke ya kwamba kwa Old Testament before Jesus was revealed hakukuwa na kitu inaitwa kanisa kwa Old Testament.
Now. Eh. Kwanza hapo hapo.
Kwa sababu Yesu when he was revealed on earth, ndio sasa.
Hii point hii ningetaka tutoe angalia hii point hii, before New Testament hakuna kitu kama kanisa. The question is, wewe kama Joseph una agree kwamba the Old Testament kulikuwa kuna kanisa?
Give me time to speak. Sasa unipatie nafasi niongee.
It's your time. Nafasi ni yako.
Maandiko matakatifu ya Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 7 30 na ngapi? 37 inasema hivi: Musa huyu ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawaendea nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ngoja, yeye ndiye. Kwani mimi nikiongea jamani unainterfere?
Mimi na mic ni yako jamaa.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika. Kama maandiko matakatifu yanasema Musa alikuwa kanisani, ndugu yangu, shida yake ni moja. Yeye anadhani kwamba kanisa ilikuwa ni nyumba, jengo fulani ambalo lilijengwa jangwani na Musa akawa ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa jangwani. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema hivi, kusanyiko la watakatifu. Kama kulikuwa na kusanyiko la wakina Abraham, kusanyiko la watu wote ambao walikuwa ni watakatifu walioitwa na Bwana wanaitwa kanisa. Sasa hawa wakiitwa kanisa, ngoja kidogo, sababu umeongea nimekusikiza ndugu yangu.
Hao wakiwa wakiitwa kanisa, ili kusanyiko. Yesu anasema hivi ya mwisho, alafu nimpatie. Ngoja nimpatie Mariko 18, sababu pengine anaweza kuwa na matatizo.
Hii mada ni nzuri.
Inasema hivi, na ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo, lakini kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja na wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. Na asipowasikia liambie kanisa. Yesu yuko alive, anasema kama mtu hata waelewa, ambia kanisa. Sasa Yesu asemi enda St. Teresa's kwa lile jengo liambie, anasema ambia kusanyiko la wale ambao wanamwamini Yesu Kristo. Wanaomwamini Yesu Kristo ni wakina nani? Mwisho, alafu nipatie maiki. Wanaomwamini Yesu ni wakina nani? Mwisho. Kitabu ya waraka wa kwanza wa Petro. Ungekuwa umefungua bwana, yule ndio msomaji. Waraka wa kwanza wa Petro 1:10.
Aya 1:10 waraka wa kwanza wa Petro inasema, waraka wa Petro wa kwanza. Hii mwalimu, waraka wa kwanza wa Petro inasema moja ngapi? 1:10 inasema mwalimu, kwa habari ya wokovu huu, wale manabii waliosema kuhusu neema ambayo ingewajia ninyi walitafuta kwa bidii na kwa uangalifu mkubwa.
Naam.
Inasema mwalimu, wakijaribu kujua ni wakati upi na katika mazingira gani ambayo Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao alionyesha.
Sasa hapa kuna manabii. Manabii ambao walizungumzia kuja kwa Yesu waliongozwa na Roho wa Kristo. Hawa waliongozwa na Roho wa Kristo, hawa manabii wakina Abrahamu, wakina Daudi, wakina Musa, wakitafuta habari za uokovu, wakiongozwa na Kristo. Wakiongozwa na Roho wa Kristo, Kristo watu wake, kusanyiko la Kristo linaitwa kanisa.
Nimeelewa.
Kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hivyo hakuna wakati duniani, ngoja nimalize alafu namaliza tu.
Haya, subiri. Angalia, Joseph.
Yesu anasema hivi, namaliza alafu naongea.
Umetoa maandiko tatu, hata akatoe moja.
Tatu, sitoi ingine, sitoi ingine, sitoi ingine, sitoi andiko lingine. Yesu anasema ulimwengu haujakuweko, mimi niko. Inasema
Hii ni angalia, now you are preaching.
ngoja, ana explain what you are doing here, we are preaching.
Angalia, angalia, subiri ngoja. Saa hii unahubiri.
Hata wewe unahubiri.
Hapa si mahali ya kuhubiri.
Tunafanya nini?
Time ya kuhubiri alihubiri mwalimu akatoka, sasa ni wakati wa maswali.
Hapana, I'm not preaching.
Tuko angalia, tuko maswali. Ngoja kidogo.
Kwa nini unanikatizia?
Mimi hebu subiri.
Si wache tu nimalize alafu nimpatie.
Sikati, nimekupatia time, ngoja kidogo.
Na wewe pia interfere na yeye.
Hebu chukua maiki msomaji.
Akiongea interfere na yeye.
Aongee mtu moja moja. Joseph, umetoa andiko ukaeleza, ukatoa andiko ukaeleza. Baada ya maandiko imeisha, sasa unataka kutupreachia. You know, Yesu alikuwa hata kabla hiyo ni mahubiri ya kanisani. Hiyo time hapa hakuna. The question is, nimekubaliana Mr. Isaac 100% kwamba from Genesis to Malaki hakuna kitu kinaitwa kanisa, na ndio maana Mr. Joseph ametoa katika New Testament maandiko yake yote tatu, hajatoa katika Old Testament. Sasa ili tumuone ni mkweli, atoe katika Old Testament haya maneno ya kanisa. Mpe mic. Mambo Islam, songee kidogo hapo.
Sasa kulingana na yeye anasema Kristo, anasema ni kanisa ni mwili wa Kristo. Ngoja.
Joseph, argument iko hapa. Isaac amesema from Genesis to Malaki hakuna mahali kuna neno kanisa. Hakuna mahali manabii walitambua kanisa. Kanisa imekuja katika New Testament, na mfano wake aliutoa ambao wewe hukuelewa ni kwamba alitoa akatumia neno Sabato, ilikuwa ni mfano, sina maana azungumzie Sabato. Akasema Sabato katika Old Testament imeambiwa ishike siku ya Sabato, lakini siku yenyewe imekuja kuelezewa katika New Testament, ndio watu wakaelewa. Sasa je, katika Old Testament kuna mahali popote manabii walitambua kanisa?
Kanisa, jambo la kwanza nimesema ni kusanyiko.
Tujauliza maana yake.
Lakini katika jangwa hii ukisoma katika Matendo ya Mitume 7:38 inazungumzia Musa.
Ngoja kidogo.
Inazungumzia Musa.
Hii ambayo umeitoa, angalia.
Ngoja kwanza, ngoja.
Hiyo umeitoa ni New, it's a New Testament.
Huyu Musa ni New Testament.
Hiyo umetoa Matendo ya Mitume, it's a New Testament.
Anasema inazungumzia Musa. Musa
Matendo, ripoti ni ya New Testament, si ya Musa ya Old. Ya Musa ni Genesis, Leviticus, sijui nini, Numbers, hiyo ndio ya Musa. Hiyo ndio Old. Hii Matendo ya Mitume is a New Testament. Tuko pale pale. Na Matendo ya Mitume ni New Testament. Tunataka Old Testament kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Wapi kanisa hapo?
ukisoma Kumbukumbu la Torati 9:10, hebu nisome.
Soma sasa, si ndio sasa? Mbona ulikuwa unajua tupeleka watu wewe? Waislamu takbir. Yaani kazi ndogo tu. Leo Waislamu hatutoi maandiko. Sisi ni chairman Mkristo versus Mkristo. Inna lillahi. Haya. Mkristo versus Mkristo.
Haya mwalimu wangu, 9:10 Matendo ya Mitume inasema mwalimu, 9:10 mwalimu inasema, Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle milimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Haya. Naam. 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 Naam.
Hapo
Sasa ukianzia mbele nasema hivi tena, mlimkasirisha Bwana katika Horebu, Bwana akasirika nanyi. Bwana akakasirika nanyi kuzipokea mbao za mawe na mbao za agano alilofanya nanyi. Hapa inazungumzia Musa. Musa ameenda mlimani. Ameenda mlimani kufanya nini? Pokea agano za Mungu. Lakini ukisoma historia yake inasema kwamba kabla aende kulikuwa na kusanyiko ambalo wale ambao walikuwa na Musa wote walienda pale mlimani kupokea nini? Kupokea mbao za agano.
Wala hatuna shida na hiyo.
Ngoja ngoja, Musa alitembea na kusanyiko la wana wa Israeli.
Hatuna shida na hiyo.
Ili kusanyiko la wana wa Israeli,
Hebu polepole, angalia kidogo. Hatuna shida ya kusanyiko na nini. Shida yetu, ngoja.
ili kusanyiko ni kanisa.
Shida yetu kutoka Mwanzo mpaka Malaki kuna mahali imetajwa kanisa.
Kanisa ni kusanyiko. Si nimesema hivi?
Sitauza maana. Angalia, angalia.
Sasa kama hujui maana, usipojua maana,
Sio maana. Angalia. Hebu subiri. Hauwezi jua maana kama kitu hakuna. Kwa mfano, hauwezi kuelezea mtu engine ya gari wakati gari yenyewe hakuna. Ni mpaka gari ikuje umwambie mtu hii gari iko na engine, alafu ndio muelezee. Wewe tuambie kitu ambacho hakuna. Kwanza tupate hiyo kanisa, tukishaipata tujue maana yake. Hatuwezi kujua maana yake na hatujaiona. Je, kutoka Mwanzo mpaka Malaki kuna kanisa?
naam, inaitwa kusanyiko.
Eh?
Ukienda kwa lugha ya Kiebrania inaitwa NZ. NZ hata Waibrania wana
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Yaani Joseph haizi, yani huyu ni mbishi kusema tu hakuna, anaona ngumu tu. Yaani kusema hiyo neno church, kanisa hakuna. Mr. Isaac, nafikiri umemuelewa.
Ndio. Wewe ndugu yangu, si vizuri kumwaga mtama kwenye kuku wengi, lakini ni vizuri saa zingine kuelimishana.
Ndio. No.
Sasa ndugu yangu, hii kusanyiko unasema ni kusanyiko ambayo wako na imani moja ya kwamba sisi tunafuata mtu fulani.
Now. Naam. Ndio.
Sasa hiyo kusanyiko ambaye wako na imani ya kwamba sisi tunafuata Nabii Yesu ndio wanaitwa kanisa.
Naam.
Alafu wakati wa Musa, Mungu alituma Musa kuongoza watu wake, na tunapata zile ishara ya kwamba ya kusujudu iko kwa Old Testament.
Naam. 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 Ndio.
Alafu tunapata vitu kama sinagogi, ndio wao Waibrania walikuwa wanaenda kuabudia.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa ilianza kwanza na mambo ya hema, ndio ikabadilishwa tena ikaenda kwa masinagogi, kwa sababu mvua ya weather, upepo inaweza kuja kuinterfere na service.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio wakasema wacha tujenge mjengo, hata mvua ikinyesha ibada inaendelea.
Ndio. Tuko sawa. Ndio.
Sasa ndugu yangu, ungetusaidia hata mimi si ati najua Biblia, utoe aya vile hiyo umenukuu kwa Paulo, vile inasema hivyo tu, Musa alikuwa na kanisa jangwani, atoe hiyo kwa Old Testament.
Naam. Naam. Ndio. Haya, mpatie mic.
Hiyo ndio inaweza kutusaidia kupea sisi mwelekeo.
Basi. Basi, mpatie mic.
Lakini kabla sijampea mwalimu, ninataka kumsaidia ndugu yangu kwa habari ya kwa habari ya Sabato kulingana vile naelewa.
Naam. Joseph wewe.
Usimsomee bwana, ngoja.
Kidogo mwalimu,
Joseph tulia, utapotea.
kidogo mwalimu.
Waislamu takbir. Joseph anamwambia wewe mambo gani wewe?
Amekubali yeye si mwana Sabato, amekubali.
Sio mwana Sabato.
Ngoja kwanza, mimi ningependa nisaidie. Hili hema la kusanyiko lilikuwa na nini ndani? Saidie. Hili hema la Musa lilikuwa na nini ndani?
Ayo subiri. Mr. Isaac, wewe ndio mtu wa kwanza kuuliza swali na umeelezea zamani ilikuwa ni mahema. Hata mimi nikisoma Biblia naona wakati Ibrahimu akiwa na mke wake Sara ametembelewa.
Ilikuwa na sanduku la agano.
Isaac, wewe, mada angalia. Twende polepole. Mimi nawapatia time mnajielezea. Wakati malaika amemtembelea Sara, akamwambia utapata mtoto, Sara alikuwa ndani ya hema. Kwa hivyo wakati huo mahema ilikuwa inatumika. Hata wakati wa Musa mahema ilitumika, na ni kwa ajili ya kufanyia ibada kule ndani. Ni watu walikuwa wanapatikana kule ndani. Hiyo ni swali ambayo iko wazi. Mahema inatengenezwa kwa ajili ya watu. Hata leo tukiwa na mikutano mahali hakuna nyumba, tunatumia mahema na tunakaa ndani kwa ajili ya kujikinga na mvua au kwa jua kali. Kwa hivyo inaeleweka ni watu walikuwa ndani. Hata kuna swali ambayo iko na majibu. Swali iko hapa. Atutolee andiko moja katika Old Testament kama ile ametoa ya Musa katika New Testament kwamba wakati wa Musa kuna kanisa, andiko isomwe, si tumalize story. Haya.
Nimetangulia kusema hapa hivi.
Tunangojea andiko.
Ngoja. Ni sasa wewe huyu akiongea uko salama kabisa. Mimi nikiongea una raise kwa sababu what you are saying is false.
Tunangojea andiko. Ameomba. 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 Yaani ameomba.
Number one, sikiza.
Ameomba.
Kulikuwa na hema la watu kutania katika Old Testament.
Joseph, mimi nakata kwa sababu, hebu kidogo, mimi nakata kwa sababu kitu moja.
Ngoja si niongee. Huyo akiongea wewe unasikia. Mambo wacha ongea na yeye.
Huyu jamaa, angalia.
Kama mimi nikiongea,
Huyu jamaa, ngoja, huyu jamaa akitumia mfano, wewe Joseph kama mwalimu, kuliko uende kwa point unachukua mfano wake.
tulia.
Hebu subiri, ngoja. Joseph, hebu msomaji chukua mic.
Sasa unanipatia mic unigombanishe.
Chukua mic Joseph.
Sasa unanipatia nini? Basi hata sitaichukua.
Msomaji chukua mic. Just listen to me.
Sikiza. Ngoja. Kama angalia, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo. Jamani.
Give me time to express myself.
But
Kama hutaki niongee, unasema chukua mic.
Joseph, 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 hebu nisikie kwanza.
Leta mic. Let me speak.
Sikia nasema nini?
Nipatie muda niongee.
Aya, nipe nisikie mimi.
Tulia.
Aya, nisikie, ngoja nitulie. Twende hivyo.
Number one.
Hema usiongee kuhusu hema.
Sasa wewe unafikiria.
Hema kwake haina faida.
Ngoja kwanza. Number one, Musa alijenga hema hivi.
Nini?
Ngoja, hema. Ndani ya hilo hema kuliwekwa nini?
No.
Kuliwekwa nini? Minara ya taa. Mnara ya taa kwa msikiti ni nini?
What is that?
Kitu ya pili akaweka nini?
What is that?
Akaweka mahali ya sacrifice. Kwa msikiti ni nini?
What is that? What is that?
Mara ya tatu akaweka meza ya mkate.
That is not sio point hiyo, sio point.
Hiyo meza ya mkate kwa msikiti ni nini? Ni nini? Ni nini?
Got the point.
Ngoja.
Enda kwa point. Enda kwa point.
Sasa huyu ananisumbua huku, wewe unanisumbua huku.
Enda kwa point.
Ngoja kwanza.
Enda kwa point.
Hema ambalo aliumba, alitengeneza, wale waliongoza ibada wanaitwa makuhani, priest. Priest anaongoza Waislamu. Kuna priest anaongoza Muislamu.
We are waiting the verse in the Bible.
Ndio nakwambia kitu ambacho katika Biblia kanisa ni kusanyiko, na kusanyiko ya Wayahudi ilikuwa ni kanisa.
Joseph,
Hauwezi wewe niambia kwa kanisa haikuwa msikiti.
Joseph, usitumie kifua kuhubiri. Angalia, Joseph, usitumie kifua kuhubiri.
Sio kifua.
Usiangalia, usilazimishe mambo.
Wewe ndio wewe unalazimisha.
Angalia, huyu Isaac ameuliza swali kidogo. Joseph, huyu Isaac ameuliza very simple question. Yeye kusema Ema hakushikilia kwa Ema, hiyo si ilikuwa mfano wake. Alisema hivi, wakati wa zamani walikuwa na mahema kwa ajili ya kujikinga na mambo fulani, ili wafanyie ibada yao pale.
Hapana, ilikuwa na lengo na kusudi.
Hebu subiri. Haya, sawa. Okay, sawa.
Haikuwa mahali ya kuchinja mvua, ilikuwa mahali ya ibada ya Mungu aliyoitangaza.
Haya, the question is sio hema. Point yetu hapa sio hema. Point yetu ni kwamba
Kanisa ni kusanyiko. We have already answered that.
no.
Kusanyiko lote la Wayahudi.
Hebu subiri. Hii unajibu, ndio nakwambia unajibu kitu ambacho hujasikia.
Wacha niketi hapa nisomee.
Haya, subiri kidogo.
Ngoja nipatie haya.
Ngoja.
Alafu wewe ukubali, ukubaliane na hiyo.
Hebu ngoja. Mimi nakubali. Ngoja.
Ukubaliane na hiyo. Nisomee kitabu ya Kutoka 4:22.
Basi.
Ukubaliane nayo.
Uiteleka hiyo basi tu. Yaani mambo yote, unajua hema ilikuwa na priest. Hema, that's not the point. Isaac ameomba just a single verse katika Old Testament. Neno kanisa. Basi.
Haya mwalimu wangu, 4:22 Kutoka inasema mwalimu wangu, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Mungu anamwambia kwamba Mungu anamwambia Farao, Israeli ni mwanangu, mpe ruhusa aende aniabudu. Sasa huyu ni mwana wa Mungu anaenda kuabudu Mungu. Muislamu ni mwana wa Mungu anaabudu Mungu. Muislamu ni mwana wa Mungu anaenda kuabudu Mungu.
Aya, mpatie mic.
Mungu ya wapi?
Aya basi.
Muislamu ni mwana.
Aya basi. Alafu sasa tukichukua maiki kwake asema, hii unanyang'anya maiki, mnainterfere. Tumempatia nafasi. Joseph, microphone yako. Hebu toa andiko neno kanisa katika Old Testament. Anatoa mwana wa Mungu. Hapa hebu mpatie Isaac. Isaac, sasa nafikiri umeona ukweli mahali huko.
Sasa mwalimu, tumekubaliana ni kusanyiko, lakini imani ndio inaangaliwa hapo.
Naam.
Imani. Hata Waislamu, unajua Uislamu kusanyiko tunaweza sema inaweza kuwa hata ya siasa.
Ndio. Ndio.
Lakini ile kitu inaangaliwa ni imani gani niko kwa hiyo kusanyiko.
Ni imani. Naam.
Ndio tunaangalia. Sasa ndugu yangu, kumaliza hii maneno, ile kitu inatuguide hapa, kwa sababu kusema ukweli nimestudy Old Testament nikapata kuna sehemu zimegusagusa masinagogi iko hapa.
Naam. Naam.
Lakini sasa utusaidie tu kidogo, kama kamusi inaweza andikwa maana mbili ya sinagogi, utusaidie kama kuna kamusi nyingine inasema sinagogi maana yake ni kanisa. Ndio itatusaidia.
Basi.
Atoe tu maana, kwa sababu ile inatuguide hapa kujua zile masinagogi za nyuma kumbe ilikuwa misikiti.
Ndio.
Ni hii kamusi imeandikwa sinagogi, maana yake ni msikiti ya Wayahudi.
Naam. Ni msikiti. Msikiti. Naam.
Sasa atoe kamusi, kwa hii kamusi kama iko na maana mbili tena sinagogi nasema sinagogi maana yake ni kanisa ya Wayahudi.
Ni kanisa. Ni kanisa.
Hiyo tu itamaliza.
Ah, basi.
Nitakusomea maana ya sinagogi. Haya, sinagogi inasema hivi. Sinagogi msikiti wa Wayahudi. Wayahudi wana dini yao tofauti na Uislamu. Sio msikiti ya Waislamu. Kuna msikiti ya Waislamu, sinagogi ni msikiti ya msikiti ya Wayahudi inakaaje?
Angalia. Joseph, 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 Joseph.
Msikiti ya Wayahudi inakaaje?
Ala, mimi siuliza swali.
Inakaaje?
Ngoja, siuliza swali.
Ngoja nisaidie kuelewa.
Ngoja, siuliza swali.
Ngoja nisaidie kuelewa msikiti ya Wayahudi.
Joseph, mimi si muulizaji swali.
Ngoja nimueleze.
Sio mimi.
Yohana, tusome Yohana 6.
Ngoja kidogo. Joseph, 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 Joseph.
Msikiti ya Wayahudi. Twende msikiti ya Wayahudi. Yohana 6.
Hebu Joseph, tutaenda huko.
Si twende msikiti ya Wayahudi. Tuone kama ni Waislamu.
Wala haina shida.
Tuende ndani tuone kama ni Waislamu.
Angalia, wala haina shida. Angalia Joseph, huyu bwana yeye hana shida na watu wenye sinagogi. Shida yake si watu. Amesema hivi, Joseph, tuwe pamoja. Huyu bwana hana shida na watu.
Wewe ndio unamtetea. Si anataka kujua. Sasa kwa nini wewe kwa nini hautetei mimi?
Hebu simtetei.
Kwa sababu vitu anafundisha na wewe ni kama mafundisho ya Yesu Roma na Isa wa Qur'an.
Hebu ngoja.
Ni kitu kimoja.
Hebu mpatie mic. Patie hiyo mic. Mr. Isaac ameuliza hivi, ili tuone tafsiri tofauti, wewe kama mchungaji na kama Mkristo, toa andiko katika Biblia au kamusi nyingine inayosema sinagogi sio msikiti, sinagogi ni kanisa. Hii watu wachana nao, hii tafsiri sinagogi ni kanisa, utoe tumalize ubishi. Mpatie mic.
Sinagogi ni mahali ambao Wayahudi wanakutana kufanya nini? Ibada zao. Na ibada ni nini?
Ni nini?
Ni nini?
Kwa mujibu wa Biblia.
Maana yake 16 Yohana 16, nisomee mstari wa kwanza na pili. Maana yake ni
Waislamu inna lillahi
Wa inna ilayhi rajiun.
yaani ni mtihani mkubwa. Yaani leo umekamatwa na Wakristo wenzako, hakuna kuepa. Wewe tu andiko tu sinagogi ni kanisa, tumalize story. Na mimi nakwambia hivi, ukitoa sinagogi ni kanisa, saa hii sisi wote hapa tunakuwa Wakristo.
Mimi nampei simu yangu na naacha kurekodi.
Hebu Waislamu wangapi wako tayari kuwa Wakristo? Takbir! Yaani Waislamu tumejitoa ofa. Ukitoa katika Biblia sinagogi ni kanisa, saa hii tutanunua maji utumwagilie utubatise sisi wenyewe in the name of Jesus. Na si swali yetu, Mkristo ameuliza Mkristo swali, wapi sinagogi ni kanisa? Waislamu waokoke. Basi Waislamu takbir! Macho ile hiyo, utanunua ingine, hiyo imeisha.
Msomee shatoa sijui Yohana ngapi?
Mwalimu, mimi naona hiyo mada inamlemea ndugu yetu.
Now.
Wacha tuende kwa mada ya ile ya ndugu yetu alitoa
Takbir!
Mathayo 15:24.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Mathayo 15:24.
Basi haya, mpatie mic.
Turudi huko.
Waislamu takbir! Waislamu raha sio raha. Unaambiwa siku zote haki na batil asikai pamoja. Leo angalia, sio sisi Waislamu, mwenye kutangaza Uislamu kwa muhadhara ni Mkristo. Yeye mwenye kutangaza Uislamu kwamba hii ndio dini ya zamani ni Mkristo, sio sisi. Ingekuwa ni mimi ningesema wewe unabeba dini yako because wewe ni Muislamu. Lakini leo Mkristo katika mkutano wa Uislamu anasema dini ya kwanza ni Uislamu, na kama kuna challenge anatoa, leteni andiko. Waislamu takbir! Walai ni raha sana, raha sana. Da, wewe Yusufu msipige, wewe Yusufu usipige wewe. Wewe usikasirike. Yusufu amekasirika mpaka anarusha mikono. Huyo ni muumini wako. Mvumilie tu hivyo hivyo. Joseph leo subhana. Yaani mimi ningekuwa kama wewe leo ningesilimu walai. Yaani ningekuwa mimi ndio wewe sasa. Walai ningesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Yusufu, acha joke.
Ningesilimu. Jamani, mleteeni Yusufu maji. Injini imepata moto. Maji tu, maji tu.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.